Yes, ni kwa mara nyingine tena nakuja kwako na Dizasta Vina. E bana, leo hii katika page ya Instagram Dizasta Vina ameposti picha ambayo amecrop pembeni, upande wa kushoto kuna watoto wawili ambao wanakufa njaa, alafu upande wa kulia kuna viongozi wa makanisa, maaskofu ambao wameshiba vizuri, wana afya. Alafu ameandika caption ambayo inasema kwamba peleka sadaka yako mahali stahiki. Dizasta Vina ni mwanaharakati kama ambavyo tunaelewa, nyimbo zake nyingi sana ambazo amefanya, ukienda kichwa kichwa aisee, hauwezi kuzielewa kwa sababu mshikaji anachora mistari ambayo ni kuntu, mistari ambayo ni migumu kuielewa. Ana ngoma yake moja inaitwa Kanisa. Ile ngoma ya Kanisa ile, kuna kipindi ilipelekea Dizasta Vina baadhi ya viongozi wa makanisa wakataka kumshtaki kwamba ngoma ile amevuka maadili, lakini mshikaji bado hakulegeza, aliendelea kusimamia msimamo wake pale pale wa kufanya harakati za kuleta mabadiliko. Na ni kweli vitu ambavyo anaviimba katika nyimbo zake Dizasta Vina ni vitu ambavyo vipo vinaendelea katika jamii na katika kanisa. Kwa mfano, kuna kipindi cha nyuma hapa imetokea skendo ya Askofu Gwajima ya kutembea na muumini wake, lakini pia tukirudi kwenye nyimbo ya Dizasta Vina ya Kanisa, kuna verse zake ambazo anaimba kwamba usinishushe hadhi nikizini ikiwa unafuga wachungaji wenye dhambi kama mimi. So hiyo moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba kanisa linapotea na haliko sawa, na kitu ambacho anakifanya Dizasta Vina hapa ni kuweka usawa. Viongozi wa makanisa sasa hivi wamegeuza makanisa na kuyafanya taasisi. Hiyo yote ni mistari ambayo Dizasta Vina huwa anajaribu kuiweka sawa katika kanisa la leo. Viongozi wa makanisa wanajenga majumba mazuri, wananunua magari mazuri, wakati waumini wao wenyewe wanaishi katika maisha magumu. Kuna watoto wanaishi maisha ambayo sio mazuri, lakini wao wanaendelea kufungua miradi, wanaendelea kufanya vitu vikubwa kabisa. Nilitaka nikugusie kidogo kipande hiki ili na wewe uweze kushiriki ladha za mwanaharakati huyu Dizasta Vina. Pamoja sana na Mungu akubariki. E Mungu, bariki kanisa lako. E Mungu, bariki wana wako duniani kote. Amen.